Sasa kama mimi uniogopi, hali ya kuwa upepo kidogo tu unapepea na unapeperuka kama karatasi, unaweza kulifanya nini?
Sikiliza wewe mchawi, mimi sio wa kuogopa. Nikiamua hata wewe naweza nikakuloga.
Basi jaribu.
Leo nimekuacha, ila siku nyingine usiwe unanitokea ghafla, sije ukaniacha mjane kabla sijaoa. Yaani hapo kocho abuguju we. Lakini wewe ni mchawi mwanga. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwanangu, tangia nimekusema umeamua kukaa kimya kabisa, au nimekosea kuongea na wewe shangazi yangu? Naongea na wewe.
Unasemaje shangazi?
Hapana, huyo sio mwanangu niliyomzoea. Zena, sio wewe kabisa, sio wewe shangazi yangu. Nini kimekukumba wewe?
Kwa nini unaniuliza maswali mengi?
Zena, Zena.
Enieni, kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Tafadhali naomba turudiane.
Sakina, hivi unakisikia hicho kitu ambacho nachokizungumza? Turudiane. Hebu usitaki kunikumbusha maumivu ambayo nilikuwa nimeweza kupitia kwako. Yaani mimi kwa sasa nahitaji kuishi maisha ya amani, tena yenye utulivu. Sitaki kusikia kabisa swala la mapenzi katika upande wangu. Nakijua mimi nilichokipitia kwako. Na ndio maana sasa hivi nimeamua kukuweka mbali Sakina. Kipi tena kinachokufanya mpaka unakuja nyumbani kwangu?
Lakini mimi bado nakupenda.
Na vipi kuhusu Nilo?
Nilo hayupo hapa. Tupo mimi na wewe. Ni vyema tuongee mambo yanayotuhusu mimi na wewe kuliko kumzungumzia mtu ambaye hayupo.
Sakina, hebu usijiingize kwenye orodha ya wanawake wachafu wa mapenzi. Maisha yatakiwa yawe hivyo. Simama kwa mtu mmoja, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kitakachokupa thamani. Kuhangaika mara kwa huyu mara kwa huyu Haitoweza kutengeneza thamani yoyote kwako. Dhidi yake ni kwamba utakuja kujichafua tu. Mimi ninachokiomba, mpende sana Nilo. Hata kama ana madhaifu, jaribu kuyahandle madhaifu yake. Hata kama ana matatizo, penda kumweka vizuri ili mradi upate thamani kubwa sana kwenye maisha na sio kurudi tena kwangu. Mimi wa mlango tayari nishaufunga. Sitaki tena kujihusisha na mapenzi.
Kwa hiyo unitaki tena? Ina maana ndo nimekupoteza kabisa?
Sio kwamba sikutaki, ila nahitaji uishi maisha ya furaha ambayo kwa upande wangu labda uliyakosa na ndio maana ukaamua kwenda kwa Nilo. Sitaki nijiingize kwenye matatizo.
Basi naomba tuingie ndani tukazungumze.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini?
Muda wazidi kwenda. Mimi nakukumbusha tu, ndio jukumu langu lilobaki.
Nahisi hivyo pia.
Zita inahitaji kurudi kwenye mwili ambao aliozoea. Ni mwili wa mwanakombo. Umejipangaje?
Bwana Jabari, kama nikianza kutumia nguvu zangu, wengi wataangamia. Na maanisha wengi wataumia. Na sitamani kuona hili likitokea.
Na ukiacha kutumia, watu wengi watakufa.
Je, bado unaniamini baada ya kile kilichotokea zamani?
Mimi sina chaguo. Zima wifi, washa data.
Basi kama ikitokea nimeshindwa, na kuomba mkimbize Nilo mbali na Zita.
Nilishampa tahadhari tayari.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba unikopeshe, baadaye akinipa Hansi hela nitakuletea, mchukue huku au huku.
Chukua popote, ile langu usinicheleweshe.
Huku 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 huku. Hoi, bi mkubwa, ona kama sura yako umekataliwa mkopo.
Hebu acha masiara wewe.
Sasa ukweli nsiseme.
Hebu kuwa na adabu. Muda mwingine watu wanatembea na mawazo yao. Usije ukanipa kesi.
Hui, hapo kocho abuguju. Kesi kivipi? Kwamba wewe utaniua au tuachane na hayo, wewe lazima umechanganyikiwa. Pisi kama mwanakombo ile mtu anaifaidi hivi hivi. Umeibeba miezi 9. Umeilea, afu mtu uko anafaidi miuno ya uzazi. Inauma, afu umebakiwa na kile chembamba chembamba cheupe sijui kijini subiani na hizi kitakuwa kimakata.
Unajua wewe nikiendelea kukujibu na mimi nitaonekana mwenda wazimu kama wewe. Dada, naomba nisaidie kitunguu na nyanya.
Ila kweli akili zangu zinanitosha mwenyewe. Nikimshauri mtu tu zitaisha. Ngoja mimi niache.
Mwanangu, amka tuondoke twende nyumbani. Tazama watu wanapita wanatuangalia vibaya. Watatuhisi vibaya Zena.
Watu wananiangalia au wewe ndo una hofu ndani yako?
Zeta. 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 Zeta.
Sinishike.
Zeta. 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 Zeta.
Huyu sio wako tena.
Zeta.
Mwanangu, umeanza tena. Sijui ni tatizo gani linalokusumbua wewe.
Zita ameanza kuvuta nguvu zake mwenyewe zaidi ya tulivyofikiria.
Kuna jambo nalihisi. Ninachokihisi ni kwamba kwa watu wote ambao wapo karibu na Zena wanaweza kupata matatizo, nikiwa namaanisha kuwa wanaweza kufa.
Jabali alishazungumzia kuhusu hilo. Sijajua mpaka sasa unasubiria nini.
Sawa, lakini tambua kuwa ikitokea nimeanza kufungua milango ya nguvu zangu, jua kuwa sitaweza kurudi kama nilivyokuwa awali.
Lakini usipofanya hivyo, kuna watu watakufa hata wasiokuwa na hatia.
Sawa, nimekuelewa, lakini kuna jambo nitafanya.
Bi mkubwa, nilivyoondoka pale nimeona sijalizika kabisa. Nimeona nikufuate hadi huku. Yaani afe kipa, afe beki. Yanga mpaka wamfukuze na huyu kocha sasa, maana wamefungwa.
Hivi wewe Mwandola, mbona unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Hui, kumbe ina maana ya news. Yaani nikwambie usichokijua wewe kwenye hii nchi, yaani na dunia nzima hakuna kitu ambacho mimi hakinihusu. Ndio maana nafuatilia kila kitu mpaka najua kama Yanga imefungwa magoli 3 najua.
Haya, nataka uniambie ili ulizike kutoka ndani ya moyo wako, maana nataka kwenda ndani kupumzika.
Sasa mimi nimekuja hapa kufanya investigation. Investigation hivyo hivyo.
Ndio nini?
Oho. Basi. Hapo ndio umuhimu wa elimu sasa unapokuja. Ina maana na utu uzima huu hujasoma kabisa yani. Unaonekana wewe ulikuwa kazi yako ni kula tu, ndio maana umenenepeana kama maandazi ya Mama Fatuma. Ash.
Wewe, hebu niambie, nataka niende ndani nikapumzike sasa hivi.
Sasa maana ya investigation hivyo hivyo ni kufanya uchunguzi. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya uchunguzi kuhusu Zena. Je, ni Maimuna au imekuwaje kuwaje? Je, wewe je?
Hivi wewe Mwandola, ni mwenda wazimu au? Mbona akili zako siku zote kama za kichizi chizi yani?
Kumbe mimi ni mwenda wazimu. Na sijui wewe Mwandola, wewe ni mwenda wazimu. Itakuwa nina siri. Sasa huyu mama naye atakuwa wizard huyu. Mbona kama anamtetea sana yule subiani wake.
Samahani sana kaka mkubwa.
Bila samahani kaka.
Tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na wewe hapa. Nilikuwa naomba tuweze kuzungumza.
Ya, tunaweza kuzungumza.
Unajua nini kaka Nilo? Sisi ni binadamu. Na kawaida sisi binadamu siku zote huwa hatujakamilika. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuonana na wewe. Naomba nikukumbushe kitu. Kiukweli sisi binadamu kila mmoja anatamani sana kuishi maisha ya furaha.
ambayo yatakayotengeneza amani ya moyo. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kumpotezea mtu furaha yake.
Kwanza nikukatishe. Unajua umeongea vitu vingi sana lakini sijakuelewa. Yaani unazunguruka huku, unaenda huku, unapita kona hii, unarudi kona hii. Hemu nieleweshe kitu gani ambacho unamaanisha?
Vizuri sana. Kitu ambacho ninachokilenga mimi ni kwamba unamtesa sana binti wa watu. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama mapenzi. Na mtu akiamua kukupa nafasi katika moyo wake, basi jaribu kuiona hata thamani yake. Na asikwambie mtu bro, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama mapenzi. Lakini pia hakuna kitu kibaya kwenye maisha na chenye kutengeneza maumivu kama mapenzi. Hususan ukimpata yule mtu ambaye wewe unampenda, alafu yeye akawa hayuko tayari kabisa kwa ajili yako. Kila siku utakuwa unaumia, kila siku utakuwa unalia na utakosa furaha kabisa ya moyo. Na hichi ndio kitu ambacho nilichopanga nije kukukumbusha. Sakina anakupenda sana, tena sana, na yuko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako. Kwa nini unashindwa hata kuthamini upendo wake wa dhati kwako?
Bro, naomba usiongee huo upuzi ambao unaendelea kuongea hapa. Yaani wewe, ina maana mimi umenisimamisha hapa kuongea upuzi ambao bado unaongelea hapa? Siku nyingine ukiniona mimi sehemu yoyote na kuomba usiropokwe ujinga ambao unaongelea hapa. Umenielewa? Kama Sakina, kama nani, ni mimi na sio wewe. Kwani Sakina akiniletea mapenzi mimi wewe inakuuma nini? Eh? Yaani watu wengine wapo kuvuruga watu tu akili zao. Mimi nina mambo yangu mengi nahitaji kwenda kuyafanya. Wewe unaleta upuuzi sijui Sakina sijui nani, inakuhusu nini?
Sio muda sahihi, lakini sina chaguo nyingine tena.
Zita, onyesha uso wako kama una ujasiri. Nimekuwa nikikusubiri wewe tu.
Zita, hii sio sehemu yako ya kuishi. Ondoka mara moja na ondoka kabisa kabla sikusambaratisha.
Huwezi kunipangia sehemu ya kuishi.